Nipende kumpongeza sana huyu ndugu yetu, dada yetu dogo, mwana wetu Muni, sijui atakuwa yuko jirani huyu hapa karibu. Kwa kweli mimi nimefurahi sana, kwa sababu Watanzania au binadamu sisi tunapenda zaidi kuzungumza, lakini hatuweki katika kitu ambacho kitaishi. Huu ni ujasiriamali wa hali ya juu, kuweka yale ambayo yamekuwa yakifanyika, kujipima tulianzia wapi kwa lugha nyepesi ambayo kila mtu anapenda kujisomea. Mimi nimeangalia kwa sehemu chache tu ndani, nikaona kwamba hiki kitabu kina maana kubwa sana. Kwanza kimeandikwa kwa ustadi mkubwa, lakini kimetoa historia rahisi kabisa ya mtu kuendelea kusema kwamba tulikoanzia, na mimi nakubaliana na wewe. Tulikoanzia, hata aliyekuwa analeta korosho zilizofungashwa alikuwa anafunga kwenye kigazeti, ndio analeta hapa kwenye maonyesho. Mafuta au asali, anachukua chupa ya maji kama hii, anaweka asali. Saa nyingine hata bado imeandikwa jina la maji hayo Uhuru, yeye ameweka asali yake, ameweka kwa mezani, ndo anaonyesha, si ndio? Kwa hiyo tumetokea mbali, lakini sasa hivi hali imezidi kuimarika, na mtu kama huwezi kujitambua ulikotokea, halafu kajua unaenda wapi, huwezi kujipima. Kila siku utakuwa unajidharau tu, unaona kwamba hakuna nilichofanya, lakini kumbe kuna mambo mengi yamefanyika. Ndugu yangu mjasiriamali, hongera sana,
Sogea hapa hivi mkuu. Naona huko hamna.
hongera sana kwa kitabu hiki kitabu chetu. Na mimi naomba wadau mbalimbali, mwingine anaweza akaamua kuandika katika eneo moja tu labda la korosho, mwingine akaandika katika eneo la mboga mboga, mwingine yani, tunayo nafasi kubwa. Zote hizi ni sehemu ya maisha yetu. Mwenyezi Mungu akubariki, uendelee kuandika hivyo hivyo tena. Hata ukisikia mtu anasema leo mimi sijauza chochote, wewe andika, kesho utakuja kukuta kwamba umepata historia nyingine. Asante sana. Ndio maana ya kuwa na vijana ambao sasa wanaangalia mbele zaidi. Asanteni sana.